Njo kule kwenye balikuwaka, njo kule rahi kushakuwa mimea kabisa, njo kule nimefika hayo. Nimefika hayo masomo donge ai ni hatari. Shakuwa chisu.
Karibu sana ndani ya media Bukavu TV. Kwa majina naitwa Nelson, kwa muda wetu wa habari wa asubuhi mapema na leo tarehe 27 mwezi wa tatu mwaka wa 2026 na kuja kuwaletea habari zinazopatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika uwanja yoyote ndani upande popote kuendelea kuwa mapambano ya vita. Na kama uko pamoja na mimi, endelea kufanya subscribe, like, comment, kwa sababu ndani ya media Bukavu tutaendelea kuwapasha habari zinaendelea kupatikana ndani ya sehemu popote. Na kama leo hatujapatikana katika video ama hatujaonekana katika ndani ya studio, tuna tatizo ya umeme katika eneo ya hapa Walikale, lakini mara kwa moja tunasema siweze kosa kuwapasha habari zetu za asubuhi. Kwa kweli, mnajua kila mara nikiwa katika eneo ama katika ndani ya mtandao inabidi niwapashe habari za uhakika na habari zinaendelea kupatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mashabiki zangu, naendelea kuwashukuru zaidi, tunaendelea kuendelea kufanya subscribe, like, comment ili kipindi kiendelee kufikia watu wengi zaidi. Na katika mada yetu ama katika ndani ya vipindi vyetu, mara moja naendelea kurusha na kupepua makaratasi zangu ama kuja kuchambua katika eneo popote kunaendelea kupatikana ndani ya uwanja mapambano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mara moja nitawapeleka katika eneo ya hapa Walikale, katika vijiji ama katika eneo waasi M23 walikuwa katika eneo ya Minjenje na katika sehemu ya Mpeti. Na mnajua leo jana tarehe 26 mwezi wa tatu mwaka wa 2026 waasi walianza kuondoka katika muji ama katika vipengele vya hapa muji ama katika eneo ya hapa Walikale, katika kambi zao za Minjenje na katika kambi ya Mpeti. Kwa kweli inaendelea kuweka kinywa wazi katika eneo popote watu wote wanavyonisikiliza kila mara, kwa sababu watu wamejiuliza kwa mengi zaidi kusema kwa nini waasi wa M23 waliona wanajeshi hao wengine waliondoka katika eneo ya Lubero katika sehemu ya Kipesi na katika sehemu zingine tofauti ndani ya sehemu ya uko Lubero, katika vijiji tofauti vya katika eneo ya Lubero waasi walijiondoa kabisa muno. Na kwa sasa katika eneo ya hapa, katika eneo ya katika sehemu ya Walikale. Na kwa nini wanajeshi hawa wa M23 nao wameamua kuondoka katika hizi nafasi za hapa hapo Walikale? Kwa sasa nawapeleka mara moja katika eneo ya Ituri, katika sehemu ya Muchacha kuliamuka mapambano kabisa ya wanajeshi wa Wazalendo pamoja na wanajeshi wa RDF. Kumbuka au wanajeshi wa RDF waliendelea kushambulia katika eneo ya hapa Mambasa, na kwa sasa leo tarehe 27 mwezi wa tatu mwaka wa 2026 nimesema ngoja ni kuwapasha habari zinazopatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Nitawapeleka mara moja katika sehemu ya Minembwe mara moja. Hatua jeshi la serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na jeshi la Wazalendo wameendelea kushambulia kambi za wanajeshi ya Watwirwaneho pamoja na wanajeshi wa M23. Na kwa kweli jana tarehe 26 mwezi wa tatu mwaka wa 2026 kulionekana mulio wa mabombe katika eneo tofauti za huko Minembwe, na kwa sasa iliharibu redio ya Minembwe. Na kwa sasa kabla nikuja kuzungumza mengi zaidi na viongozi vya chama anayoitwa viongozi vya wanajeshi hawa katika sehemu ya huko Minembwe, wanasema tayari wa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inaendelea kushambulia kambi ama chama cha wanajeshi hawa katika eneo ya huko Minembwe. Kabla nikuje kuongeza, ni koloneli anaitwa Fidel amezungumza maneno mengi zaidi kupitia mapigano haya yanaendelea kupitikana katika sehemu ya Minembwe. Hawa ni kabila Wanyamulenge wanakaa katika, walikuwa wakizungumza. Huyu koloneli anafanya katika timu ya serikali ya Twirwaneho. Hebu tumsikilize kabla nikuje kuzungumza maneno zingine baadaye. Tumsikilize kidogo hapo.
Ambao wamepatwa na hii ajali. Sio mara kwanza, nadhani imekuwa mara tatu ambayo wanaweza kuja na kupiga redio Tuungane Minembwe. Inawezekana kuwa kweli ni haya kwa kuona government ya Burundi na government ya Congo wana haja au wana Objective za kukuja na kudestroy radio ya Minembwe. Hii ni mambo ambayo sio ya kweli, sio rahisi, sio salini. Watu wanapasha kujua kwamba radio ni community ambayo inaweza katoa na information za watu wote na gisi watu wanaweza wakaishi huko sehemu za Minembwe. Kwa saa moja leo ni tarehe 25 ambao mwezi ya tatu na mwaka wa 2020 na drone za hiyo government regime ya Kinshasa na Burundi zimekuja na zimepiga radio. Unaweza mkaona hapo juu gesi wamepiga wakadestroy station ambayo ilikuwa ndani imeisha. Hapa ndani hata watu wamejeruhiwa, sio mara kwanza na mara tatu ambazo wamefanya. Hizi ni antena za radio, lakini Minembwe inaendelea kuasiriwa na vita vikali ya anga ambayo government ya Kinshasa inaendelea kupiga kati ya waraia. Mnajua kama sio mara kwanza, hata aerodrome ya Minembwe imepigwa juzi kwa siku mbili, ng'ombe zimepigwa, waraia ambao ni watu ambao wanaangalia ng'ombe zao au wote wamepigwa, zimebomolewa, zinaendelea kubomolewa juu wanataka nini? Ni genocide, ni crime ambayo wanaendelea kufanya katika nchi ya Minembwe. Tunaweza kuonyesha hata station yenyewe hizi imebomolewa, lakini chenye tunasema inakuwa ni haya, ni complicité de crime kuona watu wanaendelea kuuawa Minembwe. Hii maassociation yote ya droit de l'homme haiongei kitu, HCR haiongei kitu, Croix Rouge haiongei kitu, vitu ya droit de l'homme haviongei kitu, wote wananyamaza ili watu wa Minembwe waishi. Kenya tutawaelezea ni nini? Watu wa Minembwe hawataishi. Tunawapongeza watu wa MRDP Twirwaneho ambao kila siku wanasimama ili raia za Minembwe ziishi kwa amani. Tutaishi kwa amani na hata vita ya anga imekuja juu yetu, lakini tutaishi na Mungu iko pamoja nasi. Hii ndio kwenye kulikuwa vifaa na station za Minembwe. Mnaweza mkaangalia, inawezekana kuko giza kidogo, lakini dirisha zimebomolewa, rufu zimetoka, vifaa vyote ambavyo vilikuwa kwa nyumba vimeisha. Hiyo yote imekuwa destroyed juu ya nini? Ya watu ambayo wamebomoa hii nyumba. Hapa ni drone ambayo inapiga hapa sasa. Kabla drone ziko zinapiga, zimepiga shells, bombs zenye zimepigwa nadhani ilikuwa 20 usiku ambayo imepita, na usiku ya jana zimepigwa hata 30. Ziko zinapigwa kwa nyumba za raia, zinapigwa kwa ng'ombe, zinapigwa hata kwa mafugo mafupi. Kondoo jana wamepiga kondoo 4. Hii ni mambo yote ambayo inaendelea kupitika hapa Minembwe juu wamalize raia za Minembwe. Lakini tutaendelea kama MRDP, tutaendelea kufanya nini? Kuongea na waraia, hata sana sana kuproteje waraia wetu ili waishi kwa amani. Hiyo ndio maana vitu vinaendelea hapa Minembwe, watu dunia yote nzima, Wanyamulenge na watu ambao wanaweza wakasikia hii lugha ambayo tunaongea waweze kujua chochote ambacho kinapitika hii sehemu.
Tayari huyu ni Koloneli Fidele amezungumza maneno haya kusema tayari jeshi la FARDC pamoja na wazalendo wanaendelea kushambulia katika eneo tofauti ndani ya eneo ya Minembwe na kuendelea kutupa mabombe ama vifaa tofauti katika sehemu ya ufugaji. Na kupitia Bukavu TV utaendelea kujua mengi zaidi. Kabla nikuja kuwapasha habari zingine na kuuliza tayari umeendelea kufanya subscribe ama vipi, na tunakuja kuwapeleka katika eneo ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, mahali kwa sasa mambo yanaendelea kubadilika mara kwa mara. Nakuja kuwapeleka katika kijiji cha katika sehemu ya huko ndani viongozi vya kijiji vya hapa Kinshasa. Sasa hapo tayari ama serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa sasa mambo yameendelea kubadilika katika eneo tofauti, na katika eneo ya viongozi kutokea sehemu ya Minembwe, kutokea sehemu ya Rutshuru. Kwa sasa kumbuka Rutshuru kwa sasa barabara imeendelea kuwa mbovu zaidi. Katika eneo ya Rutshuru ndani ya North Kivu barabara zimeharibika kwa kweli, gari nde ama gari mapikipiki hazipati mahali ya kupita kwa sasa. Kabla nikuja kuwapeleka ama niwapashe habari zingine, fuatilia hii video uangalie tayari mambo yanaendelea kupatikana katika sehemu ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Watembezaji wa pikipiki wameendelea kupata tabu zaidi katika eneo ya hapa Rutshuru. Tufuatilie video hii nikuja kuwapasha habari zingine baadaye.
Kilalo yenye inapatikana nafasi banaita Ngwenda Mubonde kwa entrée ya Nyabanira, unapanda tena Kiseguro. Mai ilishakata barabara mara pili, hakuna kupita. Donc kuvuka hapa il faut batu wa banyangule, c'est compliqué. Maaki hapa il faut kunyangula moto kuko ba maître benye il faut baisoulever maka baivukishe ngambo, kisha banakuwa paye.
Hapa ni katika barabara ya hapo Rutshuru, mnaangalia kabisa katika kilalo ama tuseme garage ya kupeleka kuvuka katika mto limekatiwa kabisa na mto, maji liporomoka kabisa. Kumbuka Rutshuru kumeendelea kupitikana mto, mvua nyingi zaidi, mara moja na kuja kuwapeleka katika mji wa Goma jana tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka wa 2026. Hatua jeshi la waasi M23 waliendelea kukutana na viongozi tofauti ndani ya mji wa Goma. Hatua walikutana kiongozi Colonel Nangaa atu alisinye kuhusu umoja wa Union ama umoja wa Union kufanya kazi pamoja kwa kuonesha kwa kweli wawe na usalama bora zaidi. Na kwa kweli kuna mengi zaidi yalipita hapo. Kabla nikuja kuzungumza mengi zaidi, fuatilia video hii, baadaye nitakuja kuwapasha mengi ya kutosha. Twende pamoja, tusikilize kwanza kiongozi huyu wa Union pamoja alikuwa na viongozi wa chama cha waasi M23 kabla nikuja kuwapasha habari zingine baadaye. Fuatilia Media Bukavu TV utajua mengi zaidi inaendelea kupatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Le mouvement AFC M23 il y a plus d'un an sur le travail que l'appel de Genève accomplit déjà dans cette région et accomplit déjà dans les différents contacts que nos collègues de Goma ont beaucoup d'amour pour cette région qui a beaucoup souffert et qui souffre encore. Et l'appel de Genève, dans sa mission, peut apporter un certain nombre d'expertises en faveur des populations civiles de manière juste, qui fasse attention aux plus faibles, qui existe dans toutes les composantes du droit international humanitaire, soit connu par toutes les parties. Comme il a été dit par Monsieur le secrétaire permanent dans son introduction, et ce qui est d'ailleurs souligné dans le préambule du protocole que nous venons de signer avec son Excellence Monsieur Nangaa, c'est que l'appel de Genève est une fondation suisse de droit privé qui travaille toujours dans le respect absolument intangible des principes de neutralité et d'engagement impartial en faveur de ces dispositions humanitaires. Nous sommes ici pour réaffirmer ces principes d'impartialité et de neutralité dans une autorité comme c'est le cas ici aujourd'hui. Donc à nouveau, je remercie les autorités du mouvement, l'engagement personnel de son Excellence le coordinateur Monsieur Nangaa, et de notre côté, nous sommes heureux dès demain de commencer.
Hapo tunasikiliza mambo kama gisi inavyotokeleza mara kwa mara. Hebu tusikilize Colonel Nangaa alisema nini kupitia kwa kupiga muhuri katika kufanya kazi pamoja na Union. Hebu tumsikilize moja kwa moja.
Je vais vous dire merci pour l'aboutissement heureux de ce long processus que nous avons commencé depuis plus d'une année. Je voudrais premièrement remercier les acteurs des deux organisations, plus particulièrement donc de Geneva Call, mais nos différents services qui, chacun ce qui les concerne, a pu travailler d'arrache-pied pour arriver à ce que nous venons d'avoir comme résultat aujourd'hui. L'AFC M23 est une révolution des gens révoltés qui ont vocation de libérer les pays pour amener les changements. De Bunagana à Uvira, en passant par Goma et Bukavu, l'organisation a fait ses preuves dans l'ordre, la discipline, l'engagement et surtout la détermination pour qu'on soit à ce niveau. L'AFC M23 contrôle aujourd'hui autour de 40 000 km² d'espace congolais. Plus de 15 millions d'habitants sont sous l'administration de l'AFC M23. En attendant la poursuite de la libération, notre leitmotiv, c'est la stabilisation de l'espace, la consolidation de cette stabilisation avec la sécurité, mais surtout la protection de la population civile. C'est dans cette logique qu'aujourd'hui, en signant ce protocole d'accord sur le dialogue humanitaire avec votre organisation, nous sommes heureux de voir Aujourd'hui, les instruments nécessaires pour la protection de la population, mais aussi pour le respect des droits internationaux humanitaires. Aujourd'hui, ce n'est pas le jour des discours. C'est juste vous dire qu'après cette signature, l'AFC se tient disponible. Et ce soir, pour la mise en œuvre de la feuille de route que nous aurons mise ensemble, mais surtout pour l'implémentation des différentes activités nécessaires à la protection de la population civile et la consolidation de la stabilité.
Yes, watu wangu mnavyosikiliza Media Bukavu TV utaendelea kujua mengi sana, ukaendelea kufanya subscribe, like, comment ili kipindi chetu tuendelee kuwafikia mara kwa moja. Katika media hii mnasikiliza katika viongozi vya chama vya waasi vya M23 anasema zaidi wamesha kuchukua eneo tofauti, amepeana tayari Bukavu, Uvira kuelekea katika sehemu tofauti. Lakini nakuja kufafanua kueleza katika kwa nini wanajeshi wa M23 wanaendelea kutoka katika eneo popote bila mapambano ama bila vita yoyote, wanajiondoa kabisa muno peke yao. Kumbukeni hatua tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka wa 2026 mpaka tarehe 18. Kumbuka kulikuwa na mazungumzo kati ya Rwanda na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika huko nje huko Amerika kwa sababu ya kurejesha amani. Kwa sasa wanajeshi wa M23 wameamua kuanza kutoka katika maeneo popote upande ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini watu wengi wamejiuliza maswali mengi zaidi, kama waasi M23 tayari wanafanya kama wanaweza kuwa wanafanya tayari kuondoka, kumbe hawaondoke, wanaenda kujipanga upya kama gisi walienda kujipanga hatua walikuwa katika upande wa Uvira. Kwa kweli mambo yanaweza kuwa vipi? Kwa sababu wakirejea mara ya pili wataenda kuchukua eneo tofauti nyingine kubwa zaidi, kama ameangalia tayari upande huyu wa upande ya huko Rubaya, Lubero na kutoka katika eneo ya Minjenje na huko tayari sehemu ya Mpeti wameangalia huko tayari kama wamejiondoa, lakini tumesikia katika taarifa tuko nayo wamejiondoa kuelekea katika sehemu tofauti ya kuelekea huko ndani ya Masisi. Kupitia media Bukavu TV utaendelea kujua mengi zaidi, endelea kufanya subscribe katika media ama katika habari zetu za asubuhi ya leo. Leo tarehe 27 mwezi wa tatu mwaka wa 2026. Leo tunawatakia kwa kweli wanaenda wale Waislamu, tunawatakia kwa kweli ni siku yao ya kwenda msikiti. Na katika ndani ya media Bukavu TV natakia kila mtu anavyonisikiliza mara kwa moja aendelea kufanya subscribe, endelea kufanya subscribe ili habari zetu zikwenda kufikia mara kwa moja. Na kila mara mashabiki zangu nikiwaambia muendelee kupendana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kitu inabidi italeta amani, watu wataendelea kupendana, wakaaji wapende wenzao, wa jeshi lipende wenzake, kwa sababu ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo bila upendo nchi ya Kongo itakuwa ngumu zaidi. Kumbukeni Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine anaendelea kufanya diplomasia ya kurejesha amani ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na inahitajika tout le monde congolais la waendelee kuwa na upendo kwa kweli, ili amani ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo amani irejee. Nawatakia kwa kweli heri njema, nawatakia na kazi njema wale wako kazini, nawatakia na mchana mwema watu wa USA, nawatakia na nyinyi jioni njema, kwa sababu ni muda wenu wa kupumzika kwa sasa, na tutakuja kupatana kwa habari zetu za mchana muda wa saa 5 na dakika 30 na muda wa saa 12 dakika 20. Endelea kufuatilia Bukavu TV, utaendelea kujua mengi zaidi. Nawatakia mchana mwema ukiwa pamoja na sisi. Endelea kufanya subscribe, endelea kupartaje kila sehemu popote kupitia media Bukavu TV. Endelea kuwapasha habari zinazopatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ukitaka kutuma ujumbe wako, utaangalia nambari yetu WhatsApp hapo chini. Endelea kutuma ujumbe wako, tutaendelea kusoma mara kwa moja kupitia Bukavu TV. Nawatakia mchana mwema, uwe na heri njema. Bye bye.